Kinachoumiza watu wengi, pure 3,000 makande ya jero.
Waache kunywa pombe, wafanye kazi.
Tumejua asubuhi toka amelala mazima, na sio kawaida yake.
Kwanza kilichosababisha wanachohisi ni kwamba alikuwa ni mnywaji wa pombe, ni mlevi. Kwa hiyo alikuja jana akiwa amelewa sana.
Mtazamaji, mimi ni Alphonse Kusaga, mwandishi wa Wananchi. Hapa ni katika mtaa wa Matejo B, kata Sakina, jijini Arusha. Tumekuja kuripoti taarifa ya mwanaume mmoja anafahamika kwa jina la Selemani Rajabu, ana umri wa miaka 52. Anadaiwa kufariki dunia usiku wa kuamkia leo ndani, lakini sababu kubwa ikieleza kwamba ni ulevi. Tumezungumza na rafiki yake ambaye anafahamika kwa jina la Jombi. Jombi ameeleza kwamba mara nyingi sana Rajabu amekuwa ni mlevi na amekuwa hali, na kila anapokuwa mlevi akirudi nyumbani anachukua kisoda kidogo pamoja na mkate anakula. Lakini leo wakati ameamka, wakati anamshtua ili waamke, kwa sababu Jombi analala kitandani na marehemu analala chini, alivyomwamsha akawa hajamka tena, ndipo akatoa taarifa kwamba rafiki yake amefariki dunia. Polisi wamekuja wakakuta ni kifo cha kawaida. Ndugu wakafika wakakubaliana kwamba mwili huo uchukuliwe sasa upelekwe mochari kwa ajili ya taratibu nyingine za mazishi. Lakini ushauri umetolewa kwamba watu wapunguze pombe, na licha kwamba wanakunywa pombe basi wanywe pombe na kula chakula.
Yeye amekuja huko usiku amelewa. Amefika amelala mazima.
Amelala mazima. Alikuja saa ngapi?
Usiku.
Alikuja usiku.
Kwenye saa 4 huko.
Juaje kama amekufa?
Tumejua asubuhi toka amelala mazima. Na sio kawaida yake kuamka. Yeye anaamka anadamka kama asubuhi saa 1 ameshanyanyuka, lakini leo mpaka saa 2 bado amelala. Tukaona vipi kumshtua anyanyuki.
Na anafanya kazi gani?
Kwa kwenye matairi pale.
Anafanya kwenye matairi. Yeye ni mwenyeji wa wapi huyu?
Huyu ni Mpare.
Mpare wa Same.
Ndugu zake si wako hapa.
Kwa hiyo ni mlevi sana.
Sana.
Anakunywa pombe za aina gani? Anakunywa pombe za aina
Pombe kali. Zote kali.
Kwa watu ambao wanakunywa pombe kupitiliza.
Ushauri wangu ni waache kunywa pombe kali.
Sawa.
Wapunguze, kwa sababu hiyo pombe saa nyingine wanakunywa awali ndio inawashinda nguvu. Sijui kwao.
Lakini hapa alikuwa anaishi na nani?
Na mimi hapa.
Ulikuwa unaishi naye? Kwa hiyo wewe uliamka asubuhi ama na wewe ulikuja asubuhi?
Mimi nimeamka asubuhi.
Ulilala naye?
Sikulala naye, yeye analala kivyake na mimi kivyangu, lakini chumba kimoja.
Chumba kimoja. Kitanda kimoja. Mwingine kitandani?
Mwingine kwenye godoro chini.
Kwa hiyo ulivyoamka asubuhi ndio ukamtingisha akaamka.
Amka.
Kwa majina naitwa Isa Buruhani Ali, ni mwenyekiti wa mtaa wa Matejo A. Asubuhi ya leo tumepata taarifa kutoka kwa wananchi kwamba kuna kijana ambaye amefia ndani kwenye nyumba, na tukachukua taratibu wa kuja kufika hapa na tushawapigia polisi na tunasubiri wafike kwa ajili ya taratibu zingine za kisheria. Kwa hiyo wao ndo watajua zaidi ni nini kinachoendelea, lakini kiufupi ndio hiko hivyo, kuna mtu amefia ndani, tunasubiri polisi wafike ili taratibu za kisheria ziendelee. Kwa mujibu wa majirani, kwanza kilichosababisha wanachohisi ni kwamba alikuwa ni mnywaji wa pombe, ni mlevi. Kwa hiyo alikuja jana akiwa amelewa sana hadi akawa hawezi kutembea vizuri, anayumba yumba. Kwa hiyo ndo alipofika akaingia ndani kalala. Asubuhi wanakuja kumwangalia wanakuta amefariki. Wito wangu kwa vijana kidogo, vijana hasa vijana wa Matejo, wangepunguza kunywa sana pombe bila kula, sababu inawezekana labda alikunywa sana lakini hajala, ambapo inapelekea vifo kama hivi vya ghafla. Kwa hiyo ningewaomba tu vijana wapunguze kunywa pombe, na wanapoishi pia wajitahidi kuishi na watu, yaani ili unapopata tatizo uwe na mtu ndani wa kukusaidia.
Waepuke kukaa wenyewe.
Mariam Mohamed, mjumbe wa serikali za mitaa. Kweli nimekuja tu sasa hivi, nilikuwa kwenye usafi wa mazingira. Leo ni siku ya usafi wa mazingira, tulikuwa kwenye usafi wa mazingira, mimi nikasikia tu dodoso. Sasa hivi mimi ndo nimefika. Mimi sijaingia hata ndani kwa kweli, sijamuona hata mtu mhusika aliyokuwepo amepata hilo tatizo. Waache kunywa pombe, wafanye kazi, waache kula madawa kulevya, waache kunywa pombe.
Nguruwe yenyewe inauzwa 2000 mpaka buku. Unakunywa pombe. Yaani sikiliza, unajua kinachoumiza watu wengi, sikiliza, kinachoumiza watu wengi piwa 3000 makande ya jero. Utaacha kutoa udenda. Lakini pombe haziachwi. Tunazidi kuzimua mzigo. Sikiliza. Huyu ni jamaa yangu.
Yeah.
Anaitwa Raida.
Yeah.
Namshauri kila siku. Nguruwe inauzwa shilingi ngapi?
3000.
Piwa
Jero.
Ailaifu
Buku.
Sibuku.
Eh.
Unaonaje katika ile 3000 ukatumia bukujero? Sawa?
Eh.
Ukala pua ya nguruwe ya buku na ugali wa jero, alafu kabaki buku, katika ile buku maji ya jero, piwa ya jero. Wewe unazungumziaje?
Ah, ni sawa kwa sababu sasa utakuwa ule kwanza ndio unywe pombe.
Kwa hiyo unawashaurije watu, yani unawashaurije wenzetu
Yaani pombe wote wanatakiwa wale kwanza ndo wanywe pombe.
Kwa hiyo wewe sasa, yani kwa wewe mtazamo wako unawashauri vipi?
Ndio hiyo na ushauri wangu. Yaani kula kwanza ndo unywe pombe.
Bwana mtazamaji, tuko eneo la Matejo A hapa juu. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunaangalia vijana hapa katika mazingira yao, naona mwili ndo unatoka.